Habari za wakati huu hapa mtazamaji, bado kuna Ushindi TV. Bwana, ni siku mzuri ambayo tumepata nafasi kwa mara nyingine ya kuweza kukutana tena katika TV yako hii. Bwana, karibu katika kipindi cha Fumbo la Ushindi, ambapo kwa siku ya leo tupo katika sehemu ya tatu katika kipindi chako hiki cha Fumbo la Ushindi. Nafikiri mbele yako hapa unamwona mama yetu ambaye ni mchungaji ambaye anafahamika kwa jina la Abigaili. Nafikiri katika sehemu ambazo zimepita, nafikiri utakuwa umeweza kufahamu nini ambacho kinaendelea juu yake kupitia shuhuda zake. Sasa leo katika sehemu ya tatu, ni kukumbushe tu sehemu ambayo tumeishia, ambayo ni sehemu ya pili, ni pale ambapo mama yetu huyu mchungaji alikabidhiwa funguo za nyumba mpya na baba wa watoto wake. Lakini leo pia tutaweza kujua safari ya utumishi wake, ambapo amewahi kutumika kama nabii chini ya mfalme Zumaridi. Jina langu naitwa Bahati Mkuria, lakini nyuma ya kamera niko na Dani Promo TZ. Nikusihi popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia mtazamaji, bado kuna Ushindi TV, endelea kuambatana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika channel yako hii pendwa, kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza pale ambapo tunapandisha video zetu. Na kabla ya kwenda kuanza, basi tutaanza kwa maombi, alafu tutakwenda kuanza katika sehemu hii ya tatu pale ambapo tumeishia katika sehemu ya pili. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ananipenda. Amenipa neema tena ya kuja kuzungumza mbele yako. Nina kila sababu ya kumtukuza. Kabla hatujaendelea, tuomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakutukuza na kulinua jina lako kwa sababu ni jina takatifu lipitalo majina yote. Tunasema asante kwa sababu ya muda kama una wakati huu. Tazama tena tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Ni wanadamu, ninajua kwamba kila mwanadamu ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Tukiomba toba yako na rehema tena, ukatusamee Yesu na kutuhurumia. Lakini zaidi ya yote, kipindi hiki tunakiweka wakfu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi, kwa sababu umesema mwenyewe tukutanikapo wawili watatu kwa jina la Yesu, maanake Baba uko katikati yetu. Ninaomba ukatawale, ukatuwezeshe, ukatuongoze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Okay, mtazamaji, mara baada ya kuweza kuwekwa wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu, basi sasa tunapata nafasi ya kuweza kuanza sehemu yetu ya tatu kwa siku hii hapa ya leo. Lakini kama ambavyo nimekuambia, kwa siku ya leo pia tutapata nafasi ya kuweza kujua safari yake ya utumishi, ambapo pia amewahi kutumika kama nabii chini ya mfalme Zumaridi. Karibu mama.
Namshukuru Mungu. Nakumbuka tuliishia sehemu ya kwamba nimekabidhiwa funguo. Zile funguo nilizishikilia mkononi wala sikuzifanyia chochote. Na nikawa nashangaa, mama mdogo akawa ananibembeleza, nenda tu kwa mume wako kwa sababu yeye kaja kukuomba msamaha, unapaswa kwenda. Lakini moyo wangu ulikuwa mzito na ulikuwa na maumivu sana. Basi nilibaki na zile funguo nimezishikilia. Ile siku tulilala, sikukanyaga pale, na kesho yake tulilala, sikukanyaga pale. Ile siku ya tatu nilipita maeneo yale ya ile nyumba, na nilipofika jicho langu nilitupe, ilikuwa ni nyumba ambayo iko mkono wangu wa kushoto. Nikageuza jicho nikamuona mwanamke anatoka kwenye kile chumba. Nilibaki kushangaa kwa sababu ni mtu ambaye amekuja kupiga magoti na kuniomba msamaha. Akasema, mke wangu, naomba twende, nimepanga nyumba hapa hapa karibu, natamani twende tukaishi wote na mtoto wetu. Lakini cha ajabu, baada ya siku tatu nikasema kwamba hebu ngoja niangalie. Moyo wangu ulikuwa bado na maumivu sana, na moyo wangu sikutamani kurudi tena pale. Basi baada ya kukuta mwanamke sikutaka tena kumuuliza, niliendelea kunyamaza na zile funguo nilibaki nazo, wala sikuzipeleka mahali popote, niliziweka tu ndani. Mimi nikiwa naendelea na shughuli zangu. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa sasa nimeshaacha kuchimba, nimeingia saluni. Kwa hiyo nikawa naenda saluni kila siku asubuhi. Siku moja nakumbuka alikuja akawa nataka vitu vingi sana ambavyo mimi sikuwa navyo vya kwake, na sikutaka kuzungumza naye, niliamua tu kumuacha. Ila nakumbuka hicho kipindi wakati niko saluni, nilikuwa nasali kanisa moja ambalo sitaweza kulitaja, na nilikuwa mwanakwaya pia, nilikuwa naimba. Na pale pale kwenye lile kanisa tulikuwa na mama yake na Zumaridi ambaye alikuwa kwa sasa anaitwa Mama Ushindi. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Christina Mentusela au Mwana Mentusela, au Mama Funki. Tulikuwa tunasali naye pale. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa ni mwalimu wa chekechea ya hilo kanisa. Basi wamama walikaa sana na kuzungumza na mimi, lakini sikukubaliana kurudi kwa yule baba. Niliendelea kuteseka kwa kweli, kwa sababu kipindi hicho sasa nimeanza kukamatwa na zile nguvu za giza. Ninaendelea kuteseka usiku kucha, hamna kulala. Mateso yalikuwa ni makali sana. Lakini baadaye nilikuja kugundua ya kwamba yule baba kumbe naye kuna kitu ambacho alikiona kwangu, akaanza kwenda kwa waganga na kutaka kabisa niendelee na maisha yangu. Yeye alitaka kuharibu maisha yangu, ila namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananipenda, aliendelea kuniweka salama. Kwa katikati ya hicho kipindi ninakumbuka mama yule, kwa sababu tulikuwa tunaimba na binti yake tena alikuwa anaitwa Lydia, ni marehemu kwa sasa. Akawa anasema nina mtoto wangu anaitwa Diana, ameolewa Kahama. Kwa kipindi hicho Diana ama ZUMALID kwa sasa alikuwa anakuja tu na kurudi. Alikuwa anakuja kusalimia nyumbani kwao na kurudi. Na akija kusalimia nyumbani kwao, mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa saruni. Kwa hiyo akawa anakuja kuchana nywele zake pale saruni na kutengeneza nyusi. Kipindi hicho alikuwa ni mdada ambaye anajipenda sana. Basi kupitia hapo tukaendelea kuungana, kwa sababu yule mama nilimfanya kuwa kama mama yangu, na ni mtu ambaye alikuwa ananishauri sana na kunitia moyo, huyo mama yake ZUMALID.
Huyo mamake ZUMALID,
Basi kwa hiyo kipindi hicho sasa tukawa tumesitisha hii ratiba ya mimi kuolewa na huyu mtu, kwa sababu huyu baba alisema kwamba mimi sitaki wewe, bado ni mke wangu. Tuliendelea tu mwaka mzima ukawa umeisha. Kumbe yule mwanamke alikuwa mimba, akazaa mtoto wa kike. Baadaye alikuja yeye mwenyewe akasema, nimekuruhusu, naomba ufanye chochote unachotaka, kwa sababu moyo wako hautaki kurudi kwangu, ila pamoja na kuniruhusu ni kwa ugomvi. Nilimshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu amefunguka. Kipindi hicho nilikuwa bado sijaokoka. Ndipo ambapo niliendelea kuteseka sana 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 sana, na yule baba akawa tayari ameondoka kwenye eneo lile na akatelekeza yule mtoto na yule mwanamke.
yaani yule mwanamke ambaye alikuwa anakaa naye pale
Yule mwanamke ambaye alikuwa anakaa naye pale akamwacha.
akamwacha,
Kwa hiyo alikokimbilia sikujua. Na baada ya kuondoka pale, nakumbuka aliondoka na mtoto wangu, kwa sababu alikuwa tayari
yule ambaye alikuwa amemfuata kwako
yule ambaye alikuwa amemfuata kwangu akamchukua, aliondoka naye. Baada ya kuondoka naye, alikimbilia sehemu moja ambayo inaitwa sehemu Mwigumbi, akaenda kukaa kule. Na baada ya kwenda kukaa kule, alioa tena mwanamke mwingine, akaanza kuishi naye wakiwa na yule mtoto. Mimi niliendelea kukaa kwa mama mdogo, lakini baadaye niliamua kupanga chumba changu. Nikasema maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo baada ya kupanga chumba changu nikawa naishi kwangu. Nakumbuka ilikuwa siku moja asubuhi sana, alikuja yule baba akaniletea tena mtoto. Akaniambia maisha yamemshinda, kwa hiyo akaniambia chukua mtoto. Kwa hiyo akanirudishia tena mtoto.
akakurudishia tena.
Kwa hiyo nikawa nimemchukua mtoto wangu nikampeleka kwa mama mdogo. Ikabidi nimwandikishe chekechea pale pale kwa mama yake na ZUMALID, sababu ilikuwa ni chekechea kanisa. Niliendelea kuishi maisha yangu, nishaachana na machimbo, kwa hiyo nikawa tu ni mtu wa saruni. Lakini baadaye ninakumbuka ZUMALID akawa amerudi kutoka kule Kahama, sijui waliachana na mume wake au siwezi kuyaongelea. Akarudi pale nyumbani kwao na mama yake, tukiwa tunaendelea kusali naye na kuimba kwaya, na alikuwa mlezi wa kwaya pia. Basi baadaye wakaanza kufanya biashara ya samaki, wakawa wanafanya na binti mmoja anaitwa Dorcas Mabinga. Kwa hiyo walivyokuwa naenda wanafata samaki, mimi nilikuwa mmojawapo mteja wa zile samaki, na ni watu ambao walinizoea sana na wakawa ni marafiki wa karibu. Kwa hiyo tukawa ni watu ambao tumeshibana sana. Basi kipindi kilienda kikawa ni kipindi kirefu sana, na ndipo ambapo siku moja nakumbuka mme wangu huyu huyu alinipigia simu akaniambia ninakuja huko Makapembe. Nikamwambia hamna shida, wewe njoo. Akaja akaniambia naumwa sana, Ninahitaji matibabu lakini sina hela. Ninakumbuka yule baba alikuja, alipofika pale nilichukua hela yangu kutoka mfukoni nikampeleka hospitali.
Yule ambaye alikuwa ni mumeo.
Yule ambaye alikuwa mume wangu. Nilimpeleka hospitalini na nikaenda kumtibisha. Lakini hali niliyoiona kwenye maisha, kwenye afya yake sikuipenda sana. Niliona ni mtu ambaye amezofika sana, niliona ni mtu ambaye amekonda sana.
Na hiyo ilikuwa ni mara baada sasa ya kumtelekeza yule mwanamke akaondoka, alafu baada ya kukaa huko muda ndo sasa akataka sasa kurudi tena.
Baada ya kukaa kule muda ndo akataka kurudi sasa. Na alivyorudi alikuwa mgonjwa sana, hali yake haikuwa nzuri.
Labda pengine alitumia muda gani ama alikaa labda kwa muda gani?
Alikaa kwa muda wa mwaka mzima. Mwaka mzima tuonani kabisa, wala sisikii yuko wapi. Lakini baada ya kurudi, aliporudi, nilichofanya nilimpeleka hospitali kwa hela yangu. Nilichukua hela yangu mfukoni nikampeleka hospitali kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Sikutaka sana kuanza kulipa mabaya kwa sababu moyo wangu ni kama ulikuwa umeshapona. Basi baada ya kumpeleka hospitali, baada ya kuiona ile hali, nikasema hapana. Niliongea na Dr. Kisiri, nikamwambia mpime na afya yake huyu. Kwa hiyo daktari alimpima Kisiri na akanipa majibu mimi. Lakini alivyompima yule baba alikutwa ameathirika. Kwa hiyo baada ya kuwa amepona ile homa aliyokuwa nayo, niliamua kumweka kikao, tukazungumza naye. Nikamwambia wewe una 1 2 3, manake umeathirika. Alinitukana sana. Hakutaka kusikiliza ule ujumbe, alinitukana sana.
Maana yake ni kwamba hakuamini kile ambacho umemwambia, ama ilikuwa ni vipi? Au ilikuwa tu labda pengine hakutaka tu kuelewa hilo?
Yaani ni kwamba ni kama vile alikuwa anaona mimi namuonea wivu na kuamini kile nilichomwambia. Basi akamaliza akaondoka, akakimbilia mjini, akaenda kwa kaka yake. Kwa hiyo akiwa kwa kakake nikampigia simu. Nikamwambia shemeji, huyo mtu ni mgonjwa, unapaswa kushughulika naye. Kwa hiyo baada ya shemeji naye kuona kwamba yule mtu bado anaendelea kuumwaumwa, hali yake sio nzuri, aliamua kumpeleka hospitali government. Alivyomfikisha pale alipimwa, na yeye akaamua kupitia njia kama niliyoipitia mimi ya shortcut. Kwa hiyo akapimwa na akaambiwa shemeji kwamba tayari huyu ni mgonjwa. Akaamua kumuita pamoja na dokta ili kumshauri. Alivyogundua kwamba tayari na kakaka amegundua, aliondoka, alikaa kwa kakake wiki moja, akaugua mkanda wa jeshi. Kwa hiyo akaondoka tena akakimbilia kwao, akaenda Sengerema nyumbani kwao. Alivyofika kwao ule mkanda wa jeshi ukachachamaa. Kwa hiyo alikaa pale kwa muda mrefu huku akiendelea kupata matibabu. Na pale mdogo wake naye aliamua kumpeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali na kwenyewe akagundulika na hali hiyo. Alivyoona wamegundua nyumbani, alitoroka tena na kuelekea Bukoba. Alipofika Bukoba, kwa sababu alikuwa ameshapona na tayari akaoa mwanamke. Alipofika kule akaoa mwanamke ambaye siku moja aliniunganisha naye kuongea naye kwa njia ya simu, hata Kiswahili hakijui. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda hivyo hivyo. Basi aliendelea kukaa kule, baadaye nikaja kusikia ameachana tena na yule mwanamke, akaoa mwanamke mwingine, akaoa na mwingine tena, akaja akaoa tena mwanamke mwingine. Ambaye sasa alikuwa ni mwanamke wangapi huyu? Alikuwa ni mwanamke kama sikosei ni mwanamke wa tano. Baadaye akaja akaoa mwanamke mwingine tena, akaachana, alikuwa anaachana nao sana, akaoa mwingine tena. Lakini huyu aliyekuja kumuoa sasa, huyo alikaa naye kwa muda. Akawa amepata kazi sasa ya ulinzi kwenye kampuni moja. Akaanza kuendelea kwenda kulinda, akaendelea kulinda, akaendelea kulinda. Lakini nakumbuka siku moja alinipigia simu akaniambia namhitaji mtoto wangu. Lakini baada ya kumwambia kwamba mtoto wako ameshaanza shule na bado sasa hivi yuko shuleni siwezi kukupa, alilalamika sana. Nikamwambia lakini mmoja huyu uliyekwenda kumficha si anakutosha, acha na mimi nilee huyu. Alinielewa, lakini ikapita kama mwezi mmoja, ule wa pili akanipigia tena simu, akanisalimia, akaniambia niunganishe na mtoto. Kwa hiyo nikawa nimemuunganisha na mtoto, wakaongea. Baada ya kumaliza kuongea na mtoto, zimepita kama wiki moja, akanipigia tena akaniambia najisikia vibaya. Nikamwambia lakini wewe uliambiwa matibabu yako lazima ufuatilie. Akanikatia simu. Kwa
Maana ilikuwa ni mtu ambaye hakubaliani na hayo matokeo.
Maanake alikuwa ni mtu ambaye hakukubaliana na hayo matokeo. Basi mimi nikaendelea na kazi zangu, nikaendelea na ratiba zangu. Basi siku moja nakumbuka ilikuwa ni jioni kwenye saa 12, akanipigia simu akaniambia, nilikuwa nataka kukusalimia we na mtoto, hamjambo? Nikamwambia ni kweli hatujambo. Lakini kesho yake asubuhi ninapigiwa simu na mtu, nikaambiwa na habari fulani hayuko tena duniani. Kwa kumbe ile hali alipozidiwa sana, yule bosi wake aliamua kumchukua na kumpeleka hospitali. Alivyomfikisha hospitali akaambiwa tayari CD4 zimeshuka na zinasoma 0. Kwa hiyo hapa lazima tufanye kitu ili kumuokoa huyu mtu. Akapewa dawa zile za kuinua CD4 na akapewa na zile dawa za kufanyeje? Dawa za kuponya, manake nasikia kuna madonda ndani. Akawa anaambiwa ndani kutakuwa na madonda ambayo yameshambulia sana. Kwa hiyo hawezi kunywa hizi dawa, lazima kwanza akanywe hizi dawa za kutibu madonda ndani. Basi akachukua dawa zote mbili, za kuinua CD4 na zile za kutibu madonda. Akaambiwa zile za kuinua CD4 asiende kumeza, ameze kwanza dawa za kutibu madonda ndani. Alipofika kule, kwa sababu anaona yuko kwenye hali ya kufa na tayari yule mwanamke kule nyumbani ameshamdanganya kwamba yeye anaumwa figo. Maanake ile hali na alikuwa amekonda sana, amezofu, amebaki mbavu tu.
Maana yule mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye kule hakumwambia kama labda ana ugonjwa huo.
Hakumwambia, alimwambia anaumwa figo. Kwa hiyo siku zote alikuwa anaendelea kwenda hospitali, anameza dawa za kutuliza maumivu ya mwili, ni kwa sababu alikuwa anamdanganya anaumwa figo. Kwa hiyo yule mwanamke mpaka hata siku tunakuja kuzika alikuwa anajua yule baba anaumwa figo. Kwa hiyo zile dawa alipofika kutibu kule ndani, alianza kumeza zile za kuinua CD4. Kwa hiyo hizo ndizo zilimuaisha. Kwa hiyo ile usiku akaenda kwenye lindo, akamwambia mwenzake, naomba unishikilizie. Mwenzake akakaa kwenye lindo, yeye akaenda kupumzika. Kwa hiyo alipumzika jumla, na mpaka leo hii hayupo tena duniani. Jitokeza akasema, sasa mimi ninahitaji kukuoa.
Yule baba ambaye tangu mwanzo alikuwa anataka sasa kukuoa, ila kipingamizi kilikuwa ni huyu baba ambaye pia alikuwa yeye hataki kukupa talaka, si ndio?
Hata alipokuja kuniachilia akasema kwamba mimi uko huru, unaweza ukaolewa. Sikuweza kuolewa kwa sababu talaka sikupata. Kwa hiyo niliamua tu kukaa hivyo. Kwa hiyo baada ya kufariki tulikaa muda mrefu sana. Tulikaa muda mrefu sana. Baadaye ndipo alipoenda kutoa mahari na ndipo tulipoamua kuoana sasa ndoa kabisa. Tukaoana ndoa kanisani. Baadaye nakumbuka sasa ndipo nilipochukua hatua ya kuwa mtumishi wa Mungu. Huwezi ukawa mtumishi wa Mungu kabla huna ndoa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nakumbuka siku hiyo watumishi wa Mungu walikuja nyumbani, aliyekuwa nani Zumaridi na Dorcas. Wakaja kunihubiria, sikuwakubalia, wakarudi tena. Baadaye wakaja tena, ila mateso yangu wanayajua. Wakaja kunihubiria, sikuwakubalia.
Na hao kina Zumaridi maanake walikuwa wanatoka lile kanisa ambalo ulikuwa unasalia, ama labda walikuwa au kwa sababu pia mlikuwa mnafahamiana?
Wale hawakuwa wanatoka kwenye lile kanisa tunalosalia. Walikuwa na kanisa jingine tu ambalo sitalitaja, kwa sababu walikuwa wameokoka sasa. Wanafanya biashara ya samaki lakini wakiwa wameokoka. Inavyoonekana ni kama waliokokea Kahama. Kwa hiyo sasa wakaja Shinyanga. Na walipokuja Shinyanga wakaja na wale wachungaji. Kulikuwa na wachungaji wawili ambao siwezi kuwataja kwa majina. Walivyokuja pale, nakumbuka waliporudi mara ya tatu ndipo nilikubali kwenda kuokoka. Nikaenda nikaokoka, na baada ya kuokoka nikaombewa, nikafunguliwa. Baada ya kufunguliwa,
Labda hapo niulize swali kidogo, nini ambacho kilikuwa kinakufanya uwe mgumu kwenye kuokoka na wakati ulikuwa ni mtu ambaye unapitia changamoto mbalimbali?
mimi naamini ni vifungo tu, kwa sababu kweli nilikuwa nateseka. Nakataa kwenda kwenye wokovu, lakini mateso nilikuwa nayapata. Usiku ukifika, wakati ambapo wachawi wanafanya kazi, mimi ndio muda wangu wa kukimbia na kuanza kuwakimbiza wachawi, hata kama wangelikuwa wapi. Na nikirudi asubuhi, hata kama nimekanyaga miba, sioni maumivu.
Nilikuwa narudi na kuwa mzima kabisa.
Maanake hata kama umekanyaga kitu, ukiamka asubuhi unakuta ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa. Kwa hiyo hali ilikuwa inanitesa, ilikuwa ni kwa muda sasa. Basi nikaenda kuokoka, nikaongozwa sala ya toba, nikaokoka. Lakini baada ya kuokoka, mimi kanisani kwangu nilikuwa napenda kuimba kwaya. Kwenye maombi sikuwa nimeingia kwa kina. Kwa hiyo nikaanza kufundishwa maombi, nikitoka kazini ninaenda, nikitoka kazini ninaenda. Kwa hiyo nikawa natoka huko naenda, natoka kazini naenda. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye nimependa sana kuingia kwenye maombi. Nakumbuka kipindi hicho Diana ama ZUMALID alikuwa ni muombaji sana. Alikuwa anaomba sana na alikuwa na kikundi kikubwa cha maombi na alikuwa bado hajaanza utumishi. Kwa hiyo tulikaa nao, nikawa naendelea kufundishwa maombi, lakini ndani ya maombi nikawa naambiwa mimi ni mtumishi mkubwa. Ni kitu ambacho sikukubaliana nacho, ya kwamba mimi ni mtumishi mkubwa. Na hata wachungaji wakija wananiambia mimi ni mtumishi mkubwa. Kila mmoja alikuwa anasema mimi ni mtumishi mkubwa. Sikukubaliana na hicho kitu kwa sababu hata muda wa kusoma Biblia nilikuwa sina. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kuingia kwenye kwaya, tukimaliza kuimba wakati wa mahubiri, tulikuwa tunatoka nje kwenda kurelax. Yaani hatukuwa na muda.
Wakati wa kusikiliza mahubiri yenyewe mlikuwa hamna.
Hatukuwa na huo muda wa kusikiliza mahubiri. Yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kuimba. Tukimaliza kuimba kila mmoja anapita njia yake. Kwa hiyo muda wa kujua Biblia kifungu fulani kiko wapi ilikuwa haipo hiyo. Basi kwa hiyo nikaendelea kuwa nafundishwa na Biblia. Wale wachungaji walikaza sana kunifundisha na mimi nikapenda sana, nikawa ni mtu ambaye kila siku naenda kwa mchungaji. Nikiamka asubuhi kabla sijaenda kazini lazima nipite kwa wachungaji, nipike chakula, niwafanyie usafi, kwa hiyo naenda kazini. Kwa hiyo na hawa nao wakawa nakazana kufanya kazi ya Mungu, kuhakikisha nasimama kwenye maombi.
Na kipindi hicho ambapo mlikutana na huyu ZUMALID ilikuwa ni Shinyanga ama ni
ZUMALID tumekutana naye
Shinyanga mjini?
Shinyanga Maganzo. Na ndipo ambapo amezaliwa pale.
Okay, na ndipo ambapo wewe pia umeokokea.
Na ndipo ambapo mimi nimeokokea pale. Kwa hiyo baada ya kuokoka, ninakumbuka kuna kipindi ilifika mahali sasa nikawa nimebeba mimba ya mtoto.
Ya huyu baba ambaye mlikuwa sasa mna process za kufunga ndoa.
Ya huyu baba ambaye tulikuwa na process za kufunga.
Nikurudishe nyuma kidogo, umeweza kumzungumzia ZUMALID, Diana ZUMALID, ambaye pia umezungumza pia, umemzungumzia mama yake. Sasa tunataka tufahamu, ama kwa niaba ya mtazamaji pia nataka kufahamu, ZUMALID ni yule ambaye sasa hivi tunamfahamu katika mitandao ya kijamii ambaye anajiita Mungu wa Dunia, ama sio huyu ambaye tunamfahamu sasa hivi?
Ni yeye huyu ambaye anajiita Mungu wa dunia. Ndio nilifanya naye kazi mimi.
Labda pengine tangu mwanzo mnaanza kufanya kazi, na kama ambavyo umesema nyuma kwamba ni mtu ambaye alikushawishi na kuweza kuokoka, na sasa hivi endelea na hii huduma yake, unahisi ni kama ni sawa? Maanake watu wengi wanamfahamu na mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya na kwenye mtandao, namna gani ambavyo yeye anajiweka sasa.
Sio sawa, kwa sababu hata kwenye maandiko inakataza.
Ndio.
Kwenye maandiko anasema hakuna mtu anayeweza kuitwa baba, ila baba ni mmoja tu na Mungu ni mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyojua ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hayuko Mungu wa dunia.
Na labda maisha ya mtumishi kama mtumishi, pengine labda mchungaji, yanapaswa kuonekana vile ambavyo tunamuona katika mitandao ya kijamii.
Hayapaswi, kwa sababu mtumishi wa Mungu tayari ni barua ambaye anatakiwa kusomwa na watu wote.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuna mazingira ya kitumishi. Hayo mazingira yanayoonekana sio ya kitumishi yale, na wala sio ya kichungaji. Mchungaji hawezi kuwa vile. Ndio.
Labda pengine unavyomfahamu wewe kama ZUMALID huyu ambaye tunamfahamu leo, na kuna utofauti gani kati ya mwanzo na hivi sasa ambao wewe unaona kabisa kwamba anakwenda tofauti?
Kuna tofauti mkubwa sana, kwa sababu yule wa mwanzo na yule wa sasa ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Yule wa kwanza alikuwa ni mchungaji halisi, Huyu wa pili sio mchungaji halisi.
Ndio. Labda pengine mazingira ambayo huwa yanasababisha vitu kama hivi kwa watumishi pengine wa Mungu, pengine unakuta mwanzo wanakuwa katika mstari ambao ni sahihi, lakini baadaye kidogo yani kama kuna mambo hivi yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo, labda.
Ndio.
Changamoto kubwa ni nini hasa?
Changamoto kubwa, kama unakumbuka nilisema kwenye ule ujumbe ambao nilitoa, Mungu anasema ya kwamba kiburi huwa kinatangulia maanguko. Na tayari ukishakuwa na kiburi na kutaka vitu vya juu, lazima utafika pale. Kwa sababu shetani siku zote ni baba wa uongo. Nyakati zote anakupandia vitu ili ujione uko sahihi wakati hauko sahihi. Kiukweli nasema watazamaji, wala hayuko sahihi. Na sio yule ambaye mimi namjua. Ni aliyepo sasa hivi ni mwingine. Ndio.
Na nikurudishe pia nyuma kidogo, mwanzo ulizungumza kwamba kuna yani katika kile kikundi ambacho ulikuwa nacho, maanake ulikuwa na watu ambao mnafanya nao maombi kwa pamoja, pengine mpaka hivi sasa wako wapi, au bado wanaendelea na huduma, au pengine na wao wameamua kukaa pembeni?
Wa Shinyanga walibaki Shinyanga. Wa hapa tulikuwa watu watano ambao tulitoka. Mungu akasema tulikuwa watu wawili tuliotangulia kutoka. Kwa hiyo watu wawili ndio najua walitoka. Mama yake alibaki pale na huyu mwingine alibaki pale. Sasa siwezi kuelewa kama na kuna wengine walibaki pale kwa sababu vilikuwa ni vikundi kama vitatu. Kwa hiyo toka hapo sijafuatilia kujua kama bado wako kule.
Na pengine ulizungumza kwamba ulishafanya naye kazi kama, maana ulikuwa chini yake kama nabii, labda pengine katika kipindi hicho ambacho ulikuwa unaishi naye kama nabii katika huduma yake, maisha yalikuwa vipi? Yalikuwa kama hivi ambavyo sasa hivi yupo, ama ndio tofauti, ama kuna tofauti kati ya kipindi hicho na sasa hivi?
Maisha ya kipindi kile tulipoishi naye yalikuwa ni mazuri sana. Yalikuwa ni maisha ya maadili ya kibibilia. Yalikuwa ni maisha ya upendo. Si haya ninayoyaona sasa hivi. Haya ninayoyaona sasa hivi ni mengine na wala sikutarajia kuyaona. Mara kwa sababu yale ya kwanza nayajua. Na hata wakati natoka nilimwacha yuko vizuri tu kabisa.
Ndio. Lakini hapa katikati ndipo ambapo kuna kona nyingi ambazo zinaonekana, sio?
Nyingi sana ambazo hata Mungu hazimfurahishi.
Sasa hii labda pengine maana yake ni nini kwa watumishi ambao labda wanafanya vitu vya namna hii, ukiwa na wewe pia ni mama mchungaji?
Mimi ninachojua ni kitu kimoja. Biblia inatuambia kumbuka ni wapi ulipoanguka, uende ukatubu. Ninajua mlango wa rehema uko wazi kwa mtu anayekubali kutubu, kwa sababu kinachotufikisha pale nilisema ni kiburi, lakini pia kinachotufikisha pale ni wivu, kinachotufikisha pale ni unafiki. Kwa hiyo kuna mambo ambayo shetani anayapanda ndani, sio kwamba kila mmoja anakuwa yuko hivyo, hapana. Yaani kila mmoja anaanza vizuri, lakini nini kinawafikisha pale? Ni shetani.
Okay, sawa, nafikiri tumeweza kupata kuelewa kuhusiana na Zumaridi ambaye tunamfahamu sasa hivi katika mitandao ya kijamii, katika maisha ambayo ameweza kutokea hapo nyuma akiwa na mama yetu mchungaji hapa. Nafikiri hata wewe mtazamaji pengine inawezekana ulikuwa na maswali mengi kutaka kumfahamu zaidi Zumaridi, mfalme Zumaridi ambaye anajiita Mungu wa dunia, ni mtu namna gani, ni mtu ambaye amepita maisha gani. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeweza kupata kitu. Sasa tuendelee pale ambapo tulikuwa tumeishia, ambapo mama yetu alikuwa sasa amepata ujauzito wa yule baba ambaye sasa alikuwa na process naye kutaka kufunga ndoa. Karibu mama.
Baada ya kupata ujauzito nakumbuka walikuja wakaondoka wachungaji wakaenda Mwanza, na walivyoenda Mwanza walienda pamoja na Zumaridi. Ninakumbuka walituacha mimi na mama yake na Zumaridi pale kanisani. Kwa hiyo tuliendelea kuhudumu kwenye kanisa lile na tukiwa wana maombi. Mimi nilikuwa naenda kazini narudi, naenda kazini narudi, lakini nilikuwa mojawapo wa wana maombi. Kipindi hicho bado sijaanza kutumika rasmi. Kwa hiyo nilikuwa tu ni kama mwana maombi kwenye lile kanisa. Basi siku zilienda, baadaye Zumaridi alirudi akanikuta bado sijajifungua. Tulikaa naye kwa muda kama wa miezi mitatu, alafu baadaye akamaliza kaondoka.
Kipindi hicho hatuna mchungaji. Tulikaa muda mrefu sana bila mchungaji. Ndipo ambapo askofu aliamua kuleta mchungaji. Kwa baada ya kuleta mchungaji, na mimi siku za kujifungua zikawa zimefika, nikaenda kujifungua. Nikapata mtoto wa kike. Tuliendelea kukaa na yule mchungaji kwa muda mrefu hapo, Zumalidi akiwa bado yuko Mwanza. Baadaye nilikaa na yule mtoto kama mwaka mmoja na miezi 6. Ndipo ambapo alikuja kufariki tukiwa na huyo huyo mchungaji. Baadaye baada ya kuzika tumekaa muda mfupi sana, yule mchungaji alihamishwa akapelekwa tawi jingine. Kwa hiyo nikabaki na mamake Zumalidi na dadake na Zumalidi na wengine, tukiwa tunaendelea kuomba na kuibeba kazi ya Mungu. Kwa hiyo ndivyo nilivyoendelea hapo. Nilikaa kwa muda mrefu sana hapo Shinyanga.
Hapo Shinyanga.
Baadaye ndipo ambapo niliamua sasa, Mungu akaniambia nenda Mwanza, na ndipo nilipoamua kuondoka na kumfuata mtumishi wa Mungu huyo Zumalidi.
Baada sasa ya kutoka Shinyanga na kuelekea Mwanza, ulisema ni kwamba umemfuata Mfalme Zumalidi. Sasa ni pale ambapo sasa tayari ameshatengeneza ufalme wake, ama ilikuwa
Ilikuwa bado, kwa sababu kuna kanisa ambalo wale wa baba walikuwepo walioanza nalo, kwa hiyo wakaamua na kufungua na hilo jingine, ila walitengana na kama vile ulitokea ugomvi, wakaamua kutengana, kanisa likagawanyika. Kwa hiyo Zumalidi akaenda akafungua na yeye sehemu yake, na wao wakabaki sehemu yao. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuta kanisa bado changa sana.
yani baada sasa ya Zumalidi kutengana na wale wachungaji
Ndiyo, baada ya kutengana na wale wachungaji. Kwa hiyo mimi nikasimama, tukawa tunaomba kipindi hicho. Tuliomba kama ndani ya miezi 6, ndipo mama yake akaja. Kwa hiyo tukaungana naye kwenye maombi. Nimekaa mimi na Zumalidi kwa muda wa mwaka mmoja na kama miezi 5 sikosei. Kwa hiyo nilikuja kuondoka. Nikaacha kanisa liko vizuri tu na yeye yuko vizuri. Basi mimi nikaenda na mimi nikaanzisha sehemu yangu. Ndiyo.
hapo hapo Mwanza,
Hapo hapo Mwanza.
ndipo ambapo sasa na wewe ukaanzisha huduma yako,
Ndipo ambapo na mimi tuko kwenye huduma, tulikuwa watu watatu. Na mpaka sasa tupo.
ambao wote mlikuwa mmetoka hapo kwa Zumalidi.
Ambao wote tulitoka pale kwa sababu kila mmoja alitoka kwa nafasi yake. Mimi Mungu alivyosema na mimi nilitangulia mimi kutoka. Kwa hiyo wale wengine walikuja nyuma.
Sasa mara baada ya kutoka pale kwa Zumalidi na kwenda kuanzisha huduma yako, nini ambacho kiliendelea ama changamoto gani ambazo ulizipata mara baada sasa kuanzisha huduma yako na wewe?
Nilipata changamoto nyingi sana kwa sababu haikuwa nyepesi. Mtu ukimwambia ni Mungu kasema na mimi kwamba nataka muda wangu wa kukaa hapo umeisha na bado anakuhitaji, lazima tukue na ugumu. Kulikuwa na ugumu sana kuianzisha ile huduma. Lakini kwa sababu tulikutana tukawa watu wa aina mbalimbali, tulifanikiwa kwa kiwango chake na vita ikiendelea, lakini huku tukiendelea na sisi hatukukata tamaa wala hatukurudi nyuma. Tunakumbuka tulianzia sebuleni kwangu, ilikuwa tunakutana wote, tunaanza kumuomba Mungu kama maelekezo ya Bwana alivyotuambia. Ndivyo ambavyo tuliendelea, baadaye tukapata kiwanja, tukafungua kanisa na tukaanza, na mpaka sasa hivi tuko kwenye matawi. Lakini changamoto ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu vita vilikuwa ni vikali. Hakuna mtu anayekubaliana mtu wake atoke hivi hivi aliyemzoea, sio rahisi.
Yaani manake mtu wa chini yako atoke alafu na yeye ainuke.
Yes, sio rahisi. Lazima vita iwe kali.
Kwa palikuwa na vita hapo.
Kulikuwa na vita kali sana. Sio rahisi mtu kukubaliana tu kwamba hao waende, sio rahisi. Vita ilikuwepo, lakini kwa sababu Mungu alitupa neema ya maombi, tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika. Kwa sababu ni kwa neema tu ya Mungu. Singekuwa Mungu, kuna kujikuta kabisa hata hakuna kuendelea na kazi ya Mungu, kwa sababu maumivu ni makali. Ukilipata neno moja tu linakuvunja vunja moyo, utamani tena kuendelea. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na sisi na sikutoka kwa sababu ya kwamba natoka labda kitu gani nimeona. Haya yote yanayoendelea hayakuwepo kiukweli. Yalikuwa yako vizuri kabisa. Na tukawa tuko vizuri. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Na niliendelea na kazi ya Mungu. Leo sasa tuna miaka 10 na kwenye hiyo kazi ya Mungu. Tuko pale pale Mwanza. Na ninamtukuza Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ijapokuwa maumivu ni makali kwenye utumishi, unajikuta saa nyingine unakata tamaa, unatamani kurudi nyuma, lakini kwa sababu Yesu ni mwaminifu, anakubeba na kukusogeza tena, unaendelea na safari. Tupo pale, mimi ni mtumishi wa Mungu mlezi, na yuko askofu na makamu askofu na katibu, ila mimi ni mlezi wa huduma. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Huo ndio ushuhuda wangu ambao wa maisha yangu mpaka na safari ya utumishi. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu, acha nikwambie, sio kwamba nimezungumza ushuhuda wangu kwa sababu ya kujivuna au kwa sababu ya kujihesabia haki. Nimezungumza kwa sababu kuna watu wengi wanapitia mambo magumu kama haya, na tayari ndani yao wamewabeba watu kwa miaka, hawajawahi kuachilia na wana maumivu bado wanaendelea kulia. Lakini ushuhuda huu nilikuwa natamani kila mmoja ukamjenge na kumtoa mahali alipo, kwa sababu mimi si mkamilifu, na wala mimi sio kwamba mimi najihesabia haki. Mimi ni mwanadamu tu. Natamani mtumishi wa Mungu, unaposikia ushuhuda hii, unaposikia ujumbe huu, unaposikia hiki kitu, natamani machozi yasiendelee kukaa ndani yako. Natamani maumivu yasiendelee kukaa ndani yako. Maanake maumivu yanakuchelewesha kukutana na muujiza wako, maumivu yanakuchelewesha kukutana na baraka zako, na unapomkiri Yesu Kristo kila kitu huwa kinaisha. Nimezungumza kwa sababu ya kuna mtu anapitia maisha magumu, anapitia maumivu kama ya kwangu niliyokuwa nayo, lakini kuna mahali amekosa mtu wa kumsaidia. Ninaomba ujumbe huu ukapate kukujenga na kutoka mahali ulipo, ili ukaanze hatua mpya ya wewe na Yesu, ili ukaanze hatua mpya ya wokovu, ukaanze hatua mpya ya msamaha, kwa sababu tumeambiwa tusamee na kuachilia. Usiposamee, mtumishi wa Mungu, mimi nilikuwa natembea na huu mzigo, na ukiangalia huyu mtu ni muda mrefu alishaondoka, hayuko tena duniani, lakini ulikuwa ni mzigo mzito kwangu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna mtu amejengwa na ametiwa moyo. Na ninachoomba tu watumishi wa Mungu, tuendelee kuombeana, tuendelee kutiana moyo, tuendelee kushikamana ili tusonge mbele, kwa sababu ni sisi wote ni wana wa ufalme mmoja. Tunatamani siku moja tufike mbinguni, kwa sababu kama ningebaki na hili jambo, maanake hata mbinguni nisingeweza kufika, kwa sababu kuna wakati lilikuwa linaniumiza. Kuna wakati nilikuwa nikiwatazama hata watoto wangu na wachukia sana kwa ajili ya maumivu niliyopitia kwa ajili ya baba yao. Lakini kuna siku moja Mungu alisema na mimi akasema, wewe mwanangu, achilia, hao ni watoto nimekupa kama zawadi, endelea kuwatunza, endelea kuwajali. Na ni kweli nilisimama kuwatunza watoto wangu na hata nikasomesha, na mpaka leo kuna wengine yuko chuo, mwingine yuko form 6. Namtukuza Mungu, sikuwakatia tamaa kwa kweli, wala sikuacha mbali, niliendelea kutembea nayo. Hata huyu mdogo, kuna nyakati ilifika mahali, kuna wakati nilikuwa nikimtazama moyo wangu nauma na kulia sana, kwa sababu ni mtoto ambaye amepitia mazingira magumu. Natamani wewe mama ambaye unaona kabisa baba amekutelekeza na baba amekuumiza, ukatamani hata mtoto wako kumtelekeza, hiyo sio roho ya kimungu. Mchukue mtoto wako kwa sababu Mungu amekupa baraka, na uachilie ndani ya moyo wako. Samehe kila kitu, achilia, kwa sababu Mungu anasema tusiposamehe hatuwezi kumuona Mungu. Natamani kila mmoja atakayesikia ujumbe huu, kwa sababu ni mwisho wa kusimulia ujumbe wa maisha yangu. Ninatamani huu ujumbe wa mwisho ukawe ni ujumbe wa kukutia moyo na kukujenga. Mimi sina maumivu kwa sasa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameuganga moyo wangu, ameuponya moyo wangu, na sasa ninamuona Mungu kwa viwango vya juu sana, kwa sababu nilikuwa nimetembea na maumivu kwa miaka mingi, na haikuwa vyepesi watumishi wa Mungu kuachilia. Ilikuwa kila wakati likipita somo la kusamehe ninalia sana na kuumia. Na hata siku nakuja kutoa ujumbe huu lilipita somo la kusamehe. Baada ya kupita lile somo niliumia sana, na ndipo ambapo Mungu alinipa ufunuo wa kuja kukushirikisha we mtumishi wa Mungu unayetazama Bado Kuna TV ya Bado Kuna Ushindi. Maanake kwamba kuna mahali ambapo Mungu atakutoa na kukupeleka sehemu nyingine. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako. Na wala usiseme huyu mama amejivuna, usiseme huyu mama kaja kujihesabia haki, usiseme huyu mama kaja kujikuza. Hapana, nimekuja mbele zako kwa unyenyekevu kabisa, nikitamani na wewe upone, uwe kama mimi. Barikiwe mtumishi wa Mungu.
Okay, mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, mpaka kufikia wakati huu basi tumeweza kufikia tamati ya kipindi chetu kizuri kabisa cha Fumbo la Ushindi, na sehemu hii ni ya tatu na ya mwisho kabisa katika shuhuda ya mama yetu huyu, Mama Abigaili ambaye ni mchungaji kutokea pale Mwanza. Na usisahau tu mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV kusubscribe pamoja na kulike na kucomment katika channel yako hii ili uwe wa kwanza pale ambapo tunapandisha video zetu mpya. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Dani Promo TZ.